Yangu alikuwa anasumbuliwa na kisukari.
Mm.
Mama anasema wanapeleka kwa waganga huko sijui ni nini wana. Mimi nikachukua simu nikampigia bibi nikamwambia njoo kanisani sisi tunasali, njoo uombewe.
Mm. Mm. Mm.
Wanasemaje? Unajua babu yeye mambo ya waganga ni.
Eh.
Baada ya hapo wakasema ila huyu mtoto ana kiherehere sana huyu.
Mm.
Ana kiherehere.
Mm.
Kila siku yeye ni kunyenyua simu anapiga, kunyenyua simu ana kiherehere sana.
Ehe.
Nikawa nafanya hivyo hivyo.
Mm.
Mwisho wa siku akaja, nadhani wengi mnamjua.
Mm.
Akaja hapa madhabahuni akaombewa.
Mm.
Alikuwa ali mboga zenye mafuta nini. Lakini baada ya kuonana na baba, sasa hivi anakula mboga za mafuta, nyama anakula, kila kitu anakula.
Hamna tena kisukari.
Amen.
Chapa Yesu makofi.
Amen.
Alikuwa
Na wewe bibi yako alikuja mara mbili, si mara moja? Mara ngapi alikuja?
anakuja alikuja kama vile mara tatu.
Kama mara tatu hivi. Kama mara tatu. Kwa amepona kabisa.
Amepona. Sasa hivi ni mzima, anakula kila kitu. Hata ugali wa mahindi alikuwa anakula ugali wa mtama tu na mboga ambazo hazina hata chumvi.
Oh.
Anakula. Muda mwingine uji ambao una sukari ndo anashindia. Lakini baada ya kuja hapa baba akamwambia tumia vyote, akawa anatumia kila kitu, akawa anatumia nini anatumia.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa hata juisi anakunywa, alikuwa anywi.
Oh.
Amen. Amina.
Kwa tunashuhudia ndicho anachotembea nacho mpaka leo.
Eh. Ah.
Ananiambia nakushukuru sana mjukuu wangu.
Oh.
Amen.
Mpaka sasa hivi jamani, napoongea hapa
Hebu ni watu wangapi wanaokuzunguka wewe ndo wa kwanza kuwapeleka hospitali, ndo wa kwanza kuwatumia hela ya matibabu, baadaye kuwaleta kwenye madhabahu wapokee uzima tele.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Huyu amechukua hatua ya kumleta bibi yake aliyekuwa anateseka na kisukari, lakini sasa Yesu jambo Yesu anashindwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mimi nilikuja kutambua binadamu anaweza kuishi bila magonjwa.
Ndio.